Na mtazamaji, mnamo Ijumaa viongozi kutoka mgawanyiko wa kisiasa ikiwemo muungano wa Azimio la Umoja pamoja na serikali Kenya Kwanza waliweza kukutana katika kanisa la Chepkorio lililoko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ni pahali ambapo Kelvin Kiptum ameweza kufanyiwa ibada yake ya mwisho leo hii. Hii ni baada ya kuaga dunia wiki iliyoweza kupita. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, katika mazishi ambayo Kelvin Kiptum ameweza kufanyiwa leo hii, viongozi wa ngazi za juu akiwemo Mheshimiwa Rais William Ruto, Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wakuu wanaohudumu katika serikali Kenya Kwanza waliweza kuwa katika mazishi hayo. Ila leo hii kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kuwa na nafasi ya kuhudhuria mazishi hayo. Hii ni kutokana na ziara yake nje ya nchi akiwa katika taifa la German, ila uwepo wake umeweza kutambuliwa, ila kumeweza kuibuka hisia moto jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutambulishwa, kwani ameweza kutambulishwa kama rais wa Afrika, jambo ambalo hadi hivi sasa Wakenya hawajaweza kulinyamazia bali kuwa tumbo joto kwa wananchi wa Kenya. Je, wa mtazamaji binafsi, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kutokuwepo kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huku akitambulishwa kama rais wa Afrika? Hii ni kutokana na kinyang'anyiro na nafasi anayozidi kuitafuta kwa kuhudumu kama mwenyekiti mpya wa AU. Ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.